Maji mimi naamini tuko pasenti 88 ndani ya jimbo letu la Temeke kwa ujumla. Wakati rais wetu Mama Samia alipokuwa makamu wa rais, yeye ndio alikuwa anasema atamtua mama ndoo kichwani, na kweli sasa hivi amemtua ndoo mama kichwani. Maji tunayo katika jimbo zima. Kama yamepungua ni kiasi, tunatumia visima vya watu binafsi, lakini ndani ya bunge kama mnanisikiliza, niliomba mama vile visima ambavyo tulikuwa tunavitumia zamani virudi mikononi mwetu ili tuweze kupata hayo maji. Swala kubwa ambalo Temeke tunashindwa kupata maji ya kutosha ni pale ambapo mabomba yetu ya zamani sana yalikuwa ni ya chuma, yameingia kutu. Sasa hata maji yakiachiliwa kule yanakuja machache na kwingine hayafiki. Lakini sasa hivi nimeongea bungeni, nyinyi mtaenda kutafuta clip ipo ambayo wameniahidi kwamba wanakuja kuweka bomba la plastiki kubwa ambalo tutavuta maji kwenda majumbani mwetu. Na maji haya sasa sisi kama wanatemeke, mimi hasa mama yenu, najua jinsi gani ambavyo tunatafuta fedha kwa uchungu kabisa. Maji tunaweza tukaambiwa kutoka pale gari liliposimama au pale gari liliposimama kuvuta kuja hapa, natolea mfano labda ni 100,000, lakini nimeomba serikali hiyo 100,000 sisi kama wananchi wa Temeke hatutaweza kuitoa. Basi watupe maji tuyavute kuja kwenye nyumba zetu kwa kiasi kile kile, lakini tulipe kidogo, kile kinachobaki watukate tunakwenda kulipa bili ya maji kama tunavyofanya umeme wa luku. Hilo nalo serikali yetu Mama Samia amelikubali. Ni serikali sikivu, nawaambia kama nilivyosema, Mama Samia yeye ni msikivu. Jambo sisi tulipeleke tu, yeye tayari atalifanyia kazi. Kwa hiyo hili jambo la maji pia linakwenda kufanyiwa kazi ya ziada na tutapata maji kwa wingi katika maeneo yetu.
Tuna imani na Mama Samia.